Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale amefariki dunia leo Juni 29, 2021. Mfugale ambaye ni mbobezi katika sekta ya ujenzi aliteuliwa kushika wadhifa huo Mei 2011. Katika miaka 10 aliyoiongoza TANROADS atakumbukwa kwa mengi, lakini zaidi ni uhodari wake katika ujenzi wa madaraja. Alifanikiwa kujenga madaraja yaliyoweka alama nchini ambayo ni pamoja na daraja la Mkapa kwenye mto Rufiji, daraja la Rusumo katika mto Kagera, daraja la Kikwete kwenye mto Malagarasi, daraja la Nyerere Kigamboni, daraja la Mfugale na daraja la Kijazi mkoani Dar es Salaam. Daraja la juu la Mfugale lililopo katika makutano ya barabara za Nelson Mandela na Nyerere lilipewa jina lake kama alivyoeleza hayati Dr. Magufuli wakati wa uzinduzi kuwa ni kutokana na utendaji kazi wake ulio imara na sio upendeleo. Kabla ya uteuzi huo, Mfugale alikuwa ni kaimu mtendaji mkuu wa TANROADS na aliwahi kushika nafasi mbalimbali katika serikali na kusimamia ujenzi wa barabara na madaraja muhimu kwa taifa. Aidha, Mfugale aliwahi kushika majukumu maalum katika Wizara ya Ujenzi kama mkurugenzi wa idara ya barabara za mikoa. Mfugale alizaliwa katika eneo la Ifunda mkoani Iringa na kumaliza elimu ya upili katika shule ya Moshi mwaka 1975. Alikuwa na shahada ya uhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Roorkee, India na shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Loughborough cha Uingereza. Ni mhandisi alisajiliwa na alihudhuria mafunzo ya ujenzi na uchumi, mafunzo ya miradi ya utunzaji wa barabara pamoja na ujenzi na utunzaji wa madaraja. Mwaka 2003 alipewa tuzo na Bodi ya Wahandisi wa Tanzania na mwaka 2018 alitunukiwa tuzo nyingine iitwayo Engineering Excellence, yote ikiwa ni kutambua mchango wake katika sekta ya ujenzi. Aidha, Patrick Mfugale alitengeneza mfumo wa usimamizi wa madaraja uitwao Bridge Management. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.